Hebana, taarifa ya hivi karibuni ni pale Jangwani wamemwongezea mkataba nahodha wao Bakari Nondo Mwamnyeto, sasa atabaki Yanga mpaka 2026.
Kapteni.
Yes, zilitoka ripoti kwa maana ya tetesi kwamba anahusishwa kwenda na Simba. By the way, huu ni muda wa tetesi, kwa hiyo ukisikia hivyo wala usiwe na shaka. Kuna wakati kweli anahitajika kabisa kabisa, lakini ndio hivyo. Kuna wakati ni tetesi, lakini zinakuwa kwa mpango wa kimaslahi kwamba zinafanywa ili kushinikiza upande mmoja uweze kuja na nguvu, utoe kiasi ama donge nono, lakini kapteni anasalia mpaka 2026, miaka miwili mbele. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto msimu huu hajacheza mechi nyingi sana. Hii ni kutokana na ubora wa Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Je, Bakari Nondo Mwamnyeto anasalia Yanga, unamwona akienda kupindua na kurudi kwenye ubora wake ule ambao ni panga pangua, yani yeye pangua Yeye na mmojawapo yani sio kwamba yeye hayupo, yeye na mwingine, kama ilivyokuwa mwanzo ilikuwa ni yeye na ama na Job ama yeye na kipindi kile ilikuwa yani Kibangala, umeona, yani kitu kama hicho, yani yeye na mwingine.
Yaani panga yupo. Kwenye swala la consistency tuzungumzia hapo kwenye mwendelezo wake yeye Mwamnyeto ni kitu ambacho anatakiwa kukiangalia sana, kwa sababu hasa katika msimu huu hapa kuna wakati alikuwa anacheza vizuri mpaka unatamani aendelee, lakini kuna wakati ulikuwa hutaki kabisa kumuona anaingia uwanjani mpaka ukisema akiingia unashika kichwa, Mwamnyeto tena anaingia
Eh bana, Mwamnyeto anaenda kufanya nini Mwamnyeto?
Lakini kuna wakati alikuwa asipoingia, Mwamnyeto yuko wapi? Kwa nini pale asikie Mwamnyeto? Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kukiangalia yeye ni consistency, lakini kusema kwamba anaweza akalipa au asilipe mapema sana, kwa sababu naye mwenyewe ni nyongeza amepewa. Kwa hiyo Yanga inawezekana wameiona nafasi yake kwamba anaweza akaendelea na kutokana na ule mwendelezo wake wa kukaa sawa na kutokukaa sawa. Kwa hiyo kuna wakati anafaa, asipofaa atakaa pembeni.
Anakaa benchi.
Haya, wakati atakuwa atafaa ataendelea.
Atacheza, si ndio?
Kwa sababu kwa sasa huku kwenye mabeki mara nyingi kunahitaji watu wazoefu.
Watu wazoefu lakini ambao hawafanyi makosa mengi.
kama kina Mwamnyeto. Kama kina Mwamnyeto anafanyaje makosa?
Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa ni apunguze makosa by the way.
Makosa
Kwa sababu ndo amemfanya kae sana benchi hususan nusu ya pili ya msimu.
Kwa mfano Tukimwongelea Onyango. Onyango pale Simba alikuwa ni beki mzuri, lakini makosa alikuwa anayafanya alikuwa ni makubwa. Yaani anafanya kazi ngumu, lakini akija kufanya kosa inaharibu kabisa hata ile kazi aliyofanya.
inaharibu kazi yote. Aise?
Kwa hiyo ni kwa hiyo mazingira kama hayo ni ya kuangalia.
Okay. Sawa bana. Bakari Nondo Mwamnyeto miwili tena Jangwani.